Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 21 ya mwezi wa pili ya mwaka 2023. Na neno tunalolipata siku ya leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 30 hadi ya 37. Ni habari ya Yesu na wanafunzi wake ambao alikuwa akipita katika maeneo ya Galilaya, na neno linazungumza kwamba hakutaka watu wengine waweze kujua alikokuwa anapita, na akatumia muda kuweza kuwafundisha wanafunzi wake juu ya hatima yake kwamba ataenda kutiwa mikononi mwa maadui na watamtesa, watamuua, na baada ya kuuawa siku ya tatu atafufuka. Baada ya hapo hawa wafuasi walianza kushindana njiani, ni nani atakayeweza kuja kuwa mkubwa wakifika huko Yerusalemu. Na Yesu anawauliza swali, kwa nini mmeingia katika mashindano? Kwa aibu wakakaa kimya. Baadaye akakaa chini kama mwalimu, akawafundisha, akawaambia, yeyote anayetaka kuweza kuwa mkubwa akubali kushuka na kuchukua nafasi ya chini kabisa kuweza kuwa mtumishi. Na anamchukua mtoto mdogo kuonyesha kwamba ishara ya namna gani mtu anayepaswa kuweza kuwa mkubwa anapaswa kuweza kushuka kama mtoto mdogo. Tuna mambo matatu ya kuweza kujifunza katika Injili ya leo. Ya kwanza, Yesu alijua wazi kabisa kwamba anapotoka duniani hapa hana kitu kingine chochote kile ambacho anapaswa kukiacha isipokuwa neno lake, maisha yake, mafundisho yake kubakia ndani ya mioyo ya wanadamu. Na hilo ndio ilikuwa jambo moja kubwa sana, urithi wake ubakie ndani ya mioyo ya wanadamu. Na ndio maana alitumia muda mrefu sana kuweza kuwafundisha wale thenashara ni namna gani wanavyopaswa kuweza kuishi. Sasa hivi kizazi ambacho tuko nacho hiki cha kutafuta maisha sana kuliko kuwekeza maisha yale mazuri ndani ya mioyo ya watu kimetupelekea wazazi wengi kutokuwa na muda wa kuweza kuwafundisha watoto tunu za maisha yale wanayopaswa kuweza kuwa nayo, na tunajisahau kabisa kama duniani hapa tunaondoka, tutaacha vyote. Na je, tukiondoka hapa duniani, watoto wale ambao tulikuwa tumekabidhiwa watabakia na kitu gani? Watabakia na urithi wa namna gani kama hatuwezi kuchukua muda wa faragha kama Yesu, ambapo anasema kwamba alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake akiwaambia mambo yatakayokuja baadaye, na aliwafundisha sehemu ambayo hakutaka mtu mwingine yeyote yule aweze kujua. Jitahidi sana katika safari ya maisha yako, popote pale ulipo, kile ambacho umekuwa nacho, viwango vile ambavyo mafanikio ambavyo umekuwa navyo, rithisha, wafundishe, weka ndani ya mioyo ya watoto wako, ukiondoka hapa duniani waweze kushikilia. La pili tunalojifunza ni hili: hawa mitume walianza kushindana katika suala zima la madaraka. Ni nani tukifika kule Yerusalemu atakuja kuwa waziri mkuu? Ni nani atakayeweza kuja kuwa waziri wa fedha? Walianza kushindana. Kwa lugha nyingine, hawakumuelewa Yesu mipango yake alikuwa nayo. Hawakujua mpango wa Yesu katika suala zima la kuja kumkomboa mwanadamu hapa duniani. Wao walijua kwamba kuunganika na Yesu ni kufanikiwa kimaisha, kuweza kuwa waziri mkuu, kuweza kuwa waziri wa fedha, kuweza kuwa makamu. Walijua ni kitu kama hicho. Walijua kwamba wameukata. Na hii sumu imeenea hadi kizazi cha sasa hivi. Watu wengi sana katika suala zima la kumfuata Yesu na kuingia katika utumishi huu wameona kama ni sehemu mojawapo ya mafanikio ya hapa duniani. Yaani kuweza kuwa mtumishi wa Yesu ni kupata utajiri, kupata nafasi za juu sana. Twakosa sana, twakosa sana katika swala zima la mambo kama haya. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi kila mahali kuna mashindano. Kanisani kuna mashindano ya kutafuta vyeo, makanisani huko kuna mashindano ya kutafuta nafasi mbalimbali. Katika jamii mashindano, mashindano, mashindano. Kila mmoja anataka kuweza kuwa juu ya mwenzake, na haya mashindano yanatupelekea kuumizana sana. Tunaumiza sana watu na kuwakwaza sana, kuonyesha ubabe kwamba mimi ni nani. Hatuelewi kusudi la Yesu ambalo alilotuitia. Hatujui kusudi la Yesu alilotufanya tukamfuata, kwamba kumfuata Yesu ni mmojawapo pia ya kwenda kufa msalabani Ya kwenda kuaibishwa na si katika suala zima la kuweza kuwa katika madaraka. Ndio maana Yesu anasema kwamba ufalme wake sio ufalme wa dunia hii. Kama ungekuwa ufalme wa dunia hii, maana yake wale ambao walikuwa wanapaswa kuweza kumtetea wangemtetea. Na mwisho basi, katika suala zima la kutufundisha sisi ambao tuko duniani hapa, ambao kila siku tunang'ania ukubwa, anachukua nafasi ya mtoto mdogo, anamweka pale katikati ya wale wafuasi, anasema kwamba anayetaka kuweza kuja kuwa mkubwa aweze kuwa kama mtoto huyu mdogo. Anataka kuweza kuwa mkubwa akubali kushika nafasi ya mwisho ya utumishi. Mtoto ana sifa namna gani? Ya kwanza, mtoto ana sifa ya kusikiliza. Tuweze kuwa watu wa kusikiliza na kupata maonyo kutoka kwa wakubwa. Mtoto ana sifa ya yeye kutegemea, yaani anamtegemea wazazi wake, anamtegemea mama yake, hana chochote kile. Na sisi pia tufike hatua ya kuweza kumtegemea mwana wetu. Sasa hivi tusifike hatua tukajiona kwamba cheo, mali ndio zinaweza kanifanya mimi niweze kuwa katika nafasi ya juu, nikategemea mali, vitu vya duniani hapa. Hapana. Unyenyekevu wetu utupelekee katika swala zima la kumwona Bwana kila siku, kuwa Bwana wangu na Mungu wangu, unilinde katika maisha haya, wewe ndio tegemeo langu. Na mtoto pia ana moyo wa unyenyekevu, huwa anakubali makosa. Tukubali kushuka chini tuweze kuwa wanyenyekevu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.